Amen. Imana ishimwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Najua natakiwa niimbe lakini kwa sababu wametoka kuruka,
I know you want me to sing, but because they just were jumping here,
so sasa wanafanya
so I feel like my heart's still up.
sasa kwa sababu wanapata kidogo pumzi, wacha tuanze kuimba huu wimbo. Sasa tutaimba sisi wote, alafu wakati huo timu yetu nzuri inakuja.
So let's start with a slow song as we welcome our team to come forward.
E Bwana umenichunguza. Just sing. E Bwana umenichunguza na kunijua. E Bwana umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilojua kabisa Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho wako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda, huko nako uko. Kama nikisema hakika giza litanifunika, giza nalo Sawa Mungu wangu, mchana usiku, safarini uko sawa Mungu wangu, safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. All right. Kama unaweza kusimama kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Good.
Yako ni sawa, hata jioni ya leo ni sawa, maana kusudi lako ni sahihi.
Your work are good. Even this evening it's good. Hallelujah.
Lile uliwazalo wewe ndilo lililo sahihi. Acha mipango ya wanadamu inyamaze, ila mpango wa Mungu usimame, maana wazo lako ndio halisi. Wewe Bwana uko sawa, wewe haujakosea. Ndio yako na iwe ndio. Acha wanadamu wanyamaze, maana Bwana uko sawa. Mahali ambapo akili ya mwanadamu inafika mwisho, ndipo ujinga wa Mungu unapoanza. Bwana uko sahihi. Hata katika mapito haya uko sawa, hata katika shida hii uko sawa, hata katika hatua hii Bwana uko sawa. Bwana uko sawa. Nilipojua niko chini, nikajua ndiyo mwisho, kumbe Mungu ulikuwa sawa, maana ndilo lililokuwa kusudi lako. Hata hiyo hatua ya chini ulikuwa sawa, ulikuwa sawa, maana ulikuwa unatengeneza mambo. Uko sawa. Nimechagua kukuamini tena Bwana, ninalibariki jina lako jioni ya leo. Asante kwa uaminifu wako tena, e Bwana. Asante kwa uaminifu wako Mungu mkuu. Ninakubariki maana ni wewe Mungu, zaidi yako hapana mwingine. Ni wewe uliye na nguvu za kuhamisha milima, zaidi yako hapana mwingine. Acha nikuamini tu kama ulivyo Mungu. Yekerebosa karabazanda. Ninakubariki mfalme wa Mungu. Ninakubariki simba wa kabila la Yuda, kwa jinsi ulivyo Mungu na ndivyo lilivyo jina lako. Pokea sifa na utukufu tena jioni ya leo, kwamba utaonekana, utatenda, maana ndivyo ilivyo tabia yako. Uko sawa Bwana. Yes. Ninanyenyekea ili Mungu ilivyo jioni, na kila mmoja wetu aseme amen. Sema amen kwa nguvu kama unaamini Yesu. Sema amen kwa nguvu kama unaamini kwa nguvu ya Mungu mahali hapa. Hallelujah. Asante. Tuketi. Asanteni sana praise team.
Thank you, worship team.
Mungu awabariki sana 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 sana.
May God bless you so much, so much.
Tangu nilipofika mahali hapa, mmekuwa watu wa kwanza ambao nimeanza kuwa nao kufanya kazi pamoja,
Since I got here, you're the first people I started serving with,
na nimeona Mungu ndani yenu.
and I've seen God in you.
Mimi ni sehemu yenu,
I'm one of you. I'm part of you.
maana natokea katikati yenu.
Because I come from you.
Naweza vizuri kusema watu hawa wana Mungu.
And I can say for real that these people have God in them.
Naweza kusema kwa ujasiri kwamba watu hawa wanampenda Mungu.
And I can say with boldness that these people have God, or they know God.
Na mtu yeyote anayempenda Mungu hawekewi mipaka.
And everybody who loves God has no limits.
Mpe muda tu,
Just give him time.
mambo makubwa yatatokea kwake.
Great things will come from him.
Kwa naomba tena tuchukue muda huu tupigie makofi worship team yetu.
Let me ask you to give them a round of applause one more time.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Lakini kipekee sana nimshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii ya siku ya leo,
Let me take this occasion again to thank God for giving us this opportunity.
kwamba ametupendelea mno.
Because he has loved, he has favored us so much.
Ametupendelea mno.
He has favored us so much.
Kama uko hapa na unajua umependelewa na Mungu, shangilia Yesu.
If you are here, just know that God has favored you.
Najua umepiga makofi kidogo.
I know you've clapped your hands very little.
No, ni kwa sababu hujui maisha ulionayo ni ndoto ya mtu.
It's because you don't understand that the life you live is a dream of somebody.
Kuna mtu anafunga na kuomba
It's somebody who's praying and who's fasting.
na ndoto ya maisha yake ni kuwa na maisha ulionayo.
It's for them to be able to live a life like what you're living right now.
Na kwa sababu unayaishi hayo maisha unaona kawaida.
And because you live that kind of life, you think it's normal.
Si kawaida.
It is not normal.
Kuna mtu bado anaamini Mungu.
There is somebody who still believes in God.
Kuna mtu anajua Mungu atajibu.
There's somebody who's expecting, waiting for God to answer.
Kuna mtu anaenda milima kuomba.
Somebody who's going mountains.
Kuna mtu anashuka mabondeni.
Somebody going into the valleys.
Kuna mtu anajifungia ndani hataki kutoka kwa sababu maono yake ni kufika Amerika, ni kuwa na maisha ulionayo.
Somebody who's hiding inside the house, so his expectation, his hope is for them to get in America and he live the life you have.
Kama unajua Mungu amefanya kitu kwako, mpigie Yesu makofi.
If you know God has done something for you, give him a round of applause. Hallelujah.
Pili, napenda nimshukuru sana baba yangu, mchungaji wangu.
I would like to thank my father, my pastor.
He is my pastor.
He is my pastor.
Ndio mchungaji wangu.
He is my pastor.
Wakati wote nikiwa Indiana, hili ndio kanisa langu.
Wherever I will come back to Indiana, this is my church.
Hivi.
This is my church.
Kwa hiyo hapa niko home church. Ndio mnaitaga Kiingereza.
Niko nyumbani.
Niko kanisani kwetu.
Whenever I'm here, I'm home.
Naomba nimshukuru sana mchungaji.
I'd like to thank the pastor.
Baba yangu, Mungu akubariki sana
May God bless you
kwa kukubali wito kumtumikia Mungu.
to have accepted the calling of serving God.
Ungeweza kukubali wito ukafanya vitu vingine vyote.
You could have been accepted the calling and do something else.
Kuna watu wametoka Afrika wamekuja nchi hii.
There are people who came to Africa in this country
Wakaona opportunity kwa sababu nchi hii ina walevi wengi
and they see an opportunity because this country has a lot of drunk addicts, drunk people.
na ina watu wengi.
And there's a lot of people.
Kwa hiyo wakaona tukifungua baa tutauza bia nyingi.
And they think if I just open a bar, a pub, they will be selling a lot of alcohol.
Na tukiuza bia nyingi na maana tutapata pesa nyingi.
And if we sell a lot of alcohol, then we'll be getting a lot of money.
Kuna watu walitoka Afrika wamefika hapa wakafungua baa
There are people who came from Africa, who came here and opened bars just so they can get money.
ili wapate pesa. Lakini wewe umeitika wito wa Mungu.
But you've accepted the calling of God.
Umekuja na leo tuko katika kanisa ambalo uliitika wito.
You came and you accepted the calling to serve God.
Kanisa linaweza lisikupe pesa nyingi,
And the church might not give you enough money.
lakini nataka ujue umelinda mioyo ya watu wengi
But I want you to know, you are protecting the hearts and the souls of so many and the lives of so many people.
na maisha ya watu wengi. Pesa ni nzuri, unaweza kufanya vitu vingi,
Money is good. You can do other things with it.
lakini ni bora zaidi ukisaidia maisha ya mtu.
But it is more important if you help somebody's life.
Na wito huo, mzigo huo uliukubali.
And the calling and the burden that you've accepted to carry.
Na leo sisi ni matokeo ya wito uliokubali.
And we are the results of the calling that you have accepted.
Mungu akubariki sana baba.
May God bless you so much, Father.
Na pamoja na viongozi wote wanaotumika pamoja na wewe,
And all the leaders of the church that serve with you, may God bless you.
Mungu awabariki sana. Pamoja na kanisa lote ambao wameamini wito ulio ndani yako, wakakubali kukaa chini ya mafundisho yako,
And all the entire church who have accepted the calling that God is for you, have accepted to sit under the anointing, may God bless you.
Mungu awabariki sana. Situpige makofi.
Let's join our hands.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kuwa hapa siku ya leo.
I want to thank God for being here today.
Wakati nimekuwa nikimuomba Mungu,
When I was praying to God,
na najua maombi kama ya kwangu wengi huwa tunayaomba.
and I know many of us pray these kind of prayers.
Nilikuwa nikimuomba Mungu anibariki,
I was praying so that God can bless me,
anipe mali.
to give me wealth.
Na nimeomba kwa miaka mingi.
And I've prayed for so long.
Lakini nikamshangaa Mungu,
But I was surprised by God.
badala ya kunipa pesa,
Instead of giving me money,
akanipa watu.
He gave me people.
Na moja ya watu alionipa, alinipa kaka yangu Pastor Justin.
And among the people he has given me, there's my brother, Pastor Justin Lushikama.
Kwanza sikumuelewa Mungu
First, I did not understand God
kwa sababu nilikuwa na shida ya pesa.
because I needed money.
Lakini baadaye nimejifunza,
But then I came to understand or learn,
nikaelewa kumbe angenipa pesa ningeshazitumia na nikazimaliza.
I understood that if God had given me money, I could have used the money and spent it all and finished it all.
Lakini aliponipa mtu, alinipa baraka ya kuendelea.
But when he gave me a person or a human being, he gave me a blessing of continuation.
Kaka yangu mchungaji Justin amekuwa baraka tangu Afrika.
My brother, Pastor Justin, has been a blessing for me since Africa.
Kila mara nikifika Kigali ni nyumbani.
Every time I get to Kigali, I feel at home.
Yeye ni kaka yangu mkubwa.
He is my elder brother.
Kutoka yeye ndio mimi.
After him, it's me.
Kwa kila nikifika Kigali ni nyumbani.
Every time I get in Kigali, I feel at home.
Na nikajua maybe mwisho ni Kigali.
And I knew that the end is not Kigali.
Lakini kumbe si mwisho.
Oh, I thought the end was Kigali, but that wasn't the end.
Kumbe baraka ile ile aliyonipa Mungu ya mtu imenipeleka leo Indiana.
But the blessing that God has given me of a person now brought me here to Indiana.
Usimdharau mtu anayetumwa na Mungu kwako.
Do not despise somebody who was sent to God by you.
Usidharau mtu aliyetumwa na Mungu kwako.
Somebody who was sent by God to you.
Inawezekana hayuko sawa kwa wakati huo, lakini atakufaa kwa wakati ujao.
It might not be the person you need for the moment, but will be.
Sijui kama mahali hapa kuna mtu atakayeheshimu mtu ambaye Mungu amemtuma kwake.
I don't know if there's anybody who doesn't respect the person that God sent.
Mungu anaweza asikupe pesa, lakini atakupa mtu.
God might not send you the money, but will send you a person.
Niko leo Indiana, niko leo in America kwa sababu ya kaka yangu.
I'm here in Indiana. I'm here in America because of my brother.
God bless you kaka.
God bless you.
Orakose. Hajamaliza kunifundisha vizuri lugha. Kwa ukiona sijaongea shida ni Hajanifundisha yote, amenifundisha maneno machache.
He hasn't taught me the language very well. He still has to teach me.
Amen.
Amen.
Lakini pia namshukuru sana Mungu.
I also want to thank the Lord.
Again, Mungu akanipatia mtu.
God gave me also another person.
Nimefanya kazi ya muziki kwa zaidi ya miaka 18 sasa.
I've served God through music for about 18 years now.
Miaka mitatu minne iliyopita Mungu akaniita katika pastoral ministry.
3-4 years ago, God called me for a pastoral ministry.
Tuna kanisa la miaka 4 kwa sasa.
Now I have a church that has been there for 4 years.
Liko Dar es Salaam, inaitwa Dreamers Center.
It's in Dar es Salaam. It's called Dreamers Center.
Tumekuwa tukipambana na Mungu ametusaidia pamoja na kaka yangu akiwemo.
And we've been serving God and we've been praying. God has been helping, and my brother has been helping as well.
Lakini unajua unapoanza kazi inakuwa ni ngumu. Ilikuwa kazi mpya, ilikuwa kazi ngumu. Sijui mambo ya kuchunga, sijui baba, hivi vitu kumbe ni vigumu sana.
So, when you start something new, it's always hard. You didn't tell me that this was this hard, Father.
Usiwahi kudharau wachungaji wanafanya kazi kubwa. Sasa ninajua kazi ni ngumu.
So I used to despise the servants who did something, but now I understand. I respect them.
Yeah. Mungu alipoona ni kama nalemewa,
God saw that I was burdened.
akamtuma mtu tena.
God sent somebody else.
Na mtu huyo yuko mahali hapa.
And that person is right here in front of us.
Anaitwa Dr. Humphrey.
And his name is Dr. Humphrey.
Alipokuja mtu huyu alikuja kutua mzigo, alikuja kuchukua mzigo niliyokuwa nimebeba.
When he came into my life, he came to lighten my burden.
Kwa sababu nilikuwa naelekea kupoteza eneo la uimbaji.
Because I was about to lose that calling of mine in music.
Kwa sababu kanisa lilikuwa limenichukua sana and everything kanisa.
Because the church was taking much of my time.
Mungu akamtuma Dr. Humphrey
But God sent Dr. Humphrey,
ambaye namheshimu sana sana.
that I have so much respect for.
Akaja akachukua kazi ya uimbaji, kusimamia uimbaji.
He came and now stood to manage my music career.
Na wote tunafahamu maybe huku, lakini kwa Afrika mtu akiwa mwimbaji akianza kuchunga tu uimbaji unakufa, si ndio?
Yeah, many of you know that when you become a pastor, if you're a singer, you start losing that music or worship aspect.
Si mliona wengi hivyo? Sasa nakupa siri. Yaani kumbe ni kwa sababu unalemewa, huwezi kufanya vitu vyote.
Now I'm giving you a secret. It's because you have so much on you, you can't do everything by yourself.
Alafu Afrika tunajiamini, unajiamini wewe mwenyewe unaweza kufanya kila kitu, kumbe haiwezekani.
Africans, we think we are strong. We think we can do everything by ourselves.
Kwa Mungu ni kama kutokea mbali akaona hiyo,
But God saw this from far and sent somebody.
akamtuma mtu. So Dr. Humphrey akawa hapo na amekuwa hapo, akarevive hiyo kazi.
And
Mungu akaweka hata sijui Mungu naye yuko sawa tu.
amen, amen.
Yuko sawa tu Mungu, sitaki kuongea.
God is good. God is well because he knew everything and he would just rest him in a moment.
Imagine baba huyu amechukua yale maono ya uimbaji amepewa yeye.
So all the vision that I had, the dreams about my music and career, God gave them to him.
Hata sioti tena, hata sina ndoto, hata sina mipango, sina mzigo. Mtumishi wa Mungu hapa, Mungu amemwekea mzigo.
So I don't have to worry about dreaming and having visions about my music. He has everything.
Ni yeye upanga kila kitu, ni yeye ufanya kila kitu.
He's planning everything. He's doing everything for me.
Mungu yuko sawa.
God is so good.
Amen.
Amen.
Nakushukuru sana daktari.
I thank you so much, Doctor.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Nasema maneno haya kwa heshima sana
I say these with so much respect.
na kwa kutambua mchango mkubwa ulioufanya katika maisha yangu ya huduma.
Also, understanding that your contribution in this ministry.
Ni vizuri kutambua mchango wa mtu akiwa bado ana nguvu.
It is good to acknowledge somebody's contribution in your life while they're still alive.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Yeye ni daktari by profession wa kuchoma sindano na ni mtu wa shughuli nyingi na biashara. But imagine anaweza kuacha vyote ahakikishe kazi inaendelea.
He's a doctor. He's a doctor of profession. He's also a businessman. He's very busy, but he leaves everything so he can support the ministry.
Mungu yuko sawa.
God is good.
Amen.
Amen.
Sawa vile hujapiga makofi.
You haven't. Amen.
Si ungependa kusikia hizo vitu, si ndio?
Didn't you want to hear all of those?
Kuna mtu anakuwa encouraged na hayo maneno.
I'm believing somebody has been encouraged with these words.
Huwa napenda kusema maneno haya kwa sababu yanachukuliwa kama ni madogo na kama ni vitu vidogo, lakini ni vitu muhimu sana katika maisha ya mtu.
I know I love to say these kind of things because they are minimized, but they are very important in people's lives.
Yanaonekana ni kama Mungu hafanyi, lakini Mungu hawezi kufanya makubwa kabla hajaanza naye madogo.
It looks like God is not doing anything, but God cannot do the great things if he doesn't start with these small things.
Mara nyingi tuna tabia ya kuangalia miujiza mikubwa, tunasahau miujiza midogo.
Many times we expect to see all these big miracles and we forget about the small miracles.
Na kama hukuweza kuheshimu muujiza mdogo, hata mkubwa ukija utauona wa kawaida.
If you're not respecting or maybe thanking for the small miracles, then even the big miracles you won't be able to recognize them.
Ukiniona nimesimama hapa na ninatoa utambulisho huu ni kwa sababu namshukuru Mungu kwa miujiza hiyo.
I'm here and I'm saying all of this because I recognize God, acknowledge God's miracle.
Lakini pia namshukuru sana Mungu kwa kuniona nasimama hapa eti nahubiri, najishangaa, ila Mungu yuko sawa.
But I also thank God for seeing me here, to see me being able to preach. God is so good.
Alafu sio tu kwamba nahubiri wapi, nahubiri America, Indiana. Sure.
And it's not just I'm preaching people, but I'm preaching in America, in Indiana.
Na kuna watu wako hapo walitoka Afrika wanaokuja na wokovu, walivyofika hapo wakapoteza wokovu.
And there are a lot of people who came saved, while saved from Africa, but when they get here, they lost their salvation.
Lakini Mungu amekuwa mwaminifu.
But God has been faithful.
So namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hiyo.
I want to thank God for that reason.
Sioni kama ni kawaida, naona ni upendeleo wa hali ya juu sana.
I don't take that for granted. I see the favor of God.
Moja ya vitu ambavyo nimejifunza ni hichi kitu ambacho tutaongea jioni ya leo in a very short time.
Some of the things I've learned, it is something that we're going to share tonight in a very short time.
Nafungua Biblia yako
Let's open our Bibles
katika Zaburi.
in Psalm
Amen. Zaburi ya 37, 37,
37,
mstari wa 23.
23, 37,
Zaburi ya 37 mstari wa 23.
Psalm 37, verse 23.
Kama umepata, naomba nianze kusoma kwa Kiswahili alafu mtu mwingine atatusaidia kusoma kwa Kilugha au Kiingereza.
And then I'll start reading in Swahili, and then we can read in Kinyarwanda and in English.
Nasoma mstari mmoja tu, unasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake.
In English, the steps of a good man are ordered by the Lord, and he delights in his way. Kinyarwanda.
Ningependa kusome na Kinyarwanda ama inatosha?
37, 23.
Iyo intambwe z'umuntu zikomejwe n'Uwiteka, akishimira inzira ye. Amen.
Amen. Baba, ninakubariki kwa ajili ya jioni ya leo.
Father, I bless you for this evening.
Asante kwa uaminifu wako.
Thank you for your faithfulness.
Asante kwa kanisa lako.
Thank you for your church.
Asante kwa kunituma tena.
Thank you for sending me again.
Ninanyenyekea sana ili Mungu uinuliwe.
And I thank you. So you can be glorified.
Ninashuka ili Mungu uinuliwe.
I humble myself so you can be glorified.
Tumia kinywa changu useme na yule uliyemkusudia leo kwa utukufu wa jina la Yesu.
Use my mouth. Speak to everybody for your glory.
Amen.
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 Jioni ya leo nataka tuongee kwa kifupi tu kwa habari ya neno hili, hatua za mtu mwenye haki
I just want to share with you briefly about the steps of a good man, of a righteous,
zaimarishwa na Bwana.
that are ordered by the Lord,
Kwa lugha nyingine, zaongozwa na Bwana.
or they are led by the Lord.
Wakati ambao Mungu amenifanya kuanza kuhubiri,
When God first chose me to start preaching,
na naomba niseme kabisa jioni ya leo, mimi sio mhubiri mzuri,
and I want to tell you just from the beginning, I'm not a great preacher,
ila nataka nikuambie mimi ni mwanafunzi mzuri wa Yesu.
but I can tell you that I am a good disciple of Christ.
Na nimekuja nimetambua heri uwe mwanafunzi wa Yesu.
And I'm glad that I've understood that I'm a disciple of Jesus.
Unatengeneza nafasi akufundishe kila siku.
I want you to wish, I wish for you so you can prepare that to learn every day.
Kwa miaka michache sasa Mungu amekuwa akinifundisha.
For a few years, God has been teaching me.
Na amekuwa akinifundisha sio kwa ajili ya watu wengine, lakini kwa ajili yangu.
It's not, God is not teaching me for other people, but He's teaching me for myself, my own benefits.
Hanifundishi ili nihubiri watu, ila ananifundisha ili mimi niongoke, niwe sawa.
He's not teaching me so I can preach to people, but He's preaching me so I can, yes, be obedient.
Ananifundisha ili nimjue zaidi.
He's teaching me so I can know Him more.
Lakini nikagundua kumbe the more unavyomjua Mungu ndipo anavyotaka uwaambie wengine kuhusu yeye.
But I understood that the more you know God, the more He wants you to tell other people about Him.
Wamama tumekuwa nao mchana siku ya leo.
The mothers who were here with me, the women who were with me in the morning,
Moja ya kitu nimewaambia kwamba Mungu amenituma ili tu niwe nasema siri.
I told them, one of the things I told them is that God is sending me so I can give them secrets.
Mission yangu nikienda mahali Mungu akisema nitaka kuhubiri mahali ni kutoa siri.
So secrets. Yeah, God is sending me so I can give them secrets.
Ni siri ya namna gani?
What kind of secrets is God sending me with?
Ya kwa nini ufanikiwe na kwa namna gani ufanikiwe.
And how you can be blessed and how you can, and why should you be blessed?
Unafanikiwa vipi? Kwa sababu wengi wanatafuta kufanikiwa kwa sababu ya wanafikiria pesa,
A lot of people want to be blessed because of money. They're looking for money.
lakini ni kufanikiwa katika Mungu.
But you want to be blessed in the Lord.
Kuona ukienda hatua kwa hatua.
Step by step.
Ndipo Mungu aliponileta katika andiko hili wakati nafikiria nini nitasema leo.
And God led me into this scripture that we're going to share.
Hatua za mtu mwenye haki
The steps of a good man are ordered by the Lord.
zaimarishwa na Bwana. Swali muhimu unachotakiwa kwanza ujiulize, who is behind your steps? Nani yuko nyuma ya hatua zako?
So the most important question you need to ask yourself is to know who is behind your steps.
Nani yuko nyuma ya hatua zako?
Who is guiding your steps?
Nani anaziongoza hatua zako?
Who is ordering your steps?
Maisha ni hatua.
Life is made of steps.
Maisha ni safari.
It's a journey. Life is a journey.
Hakuna mtu anaweza kusema alizaa mtoto. Wengi hapa ni wazazi.
You can say you have a lot of people, many parents here are here.
Tuna watu ambao umezaliwa, tulizaliwa ukiwa mdogo, ulikuwa mtoto mchanga,
Many of us were born, we were young, we were children.
na hukutoka leba siku hiyo na kuanza kula ugali.
You didn't come out of labor and the same day starting eating ugali.
Hukuzaliwa siku hiyo na kuanza kulia na kupewa ugali ukala. Kuna mtoto alifanya hivyo?
Or no child gets born the same day and start eating ugali the same day.
Lakini baada ya miezi kadhaa, baada ya miaka, mtoto ana uwezo wa kula ugali.
After a few months, after years, the child can start eating.
Baada ya muda mtoto ataanza kutambaa, mtoto ataanza kutembea.
You can start walking or you can start...
Kwa sababu hizo ndio hatua za kawaida za mwanadamu.
All are the steps of a human being.
Kila mtu katika maisha yake ana hatua.
Every man has some steps.
Kuna hatua za kukua.
There are steps of growth.
Na kuna wakati inabidi ungoje.
There are steps, sometimes you need to wait.
Hata kama ungetamani mafanikio ya haraka, hata kama ungetamani kufika, kuna wakati Mungu anafanya utaratibu usimame.
Even though you wanted instant blessings, even though you wanted to reach this destination. But sometimes God wants you to wait and stand.
Kwa sababu kuna wakati inawezekana anaona ukienda mifupa yako haijakomaa kukutana na baraka iliyo mbele.
Because God sometimes sees that your bones are not strong enough to walk.
Mambo haya sikuyajua kabla.
And I did not know before.
Baadaye nimekuja nimejua.
Now I understand, or I know.
Kumbe kuna miujiza niliyotamani Mungu anitendee na sikuiona.
There are some blessings that I expected God to give to me and I did not see them.
Si kwa sababu Mungu hakutaka kunijibu, ila ni kwa sababu aliona nilikuwa sijakomaa ya kutosha kufikia baraka hiyo.
It's not because God did not want to answer me, but God saw that I was not strong enough to get to those kind of blessings.
Kwa sababu nilikuja nikagundua hatua zangu ziko mikononi mwake,
And I just came to understand that my steps are in His hands.
na kila anachokipanga anakipanga kwa wema kwa ajili yangu.
And everything He plans, He plans for my good.
Na ukiruhusu Mungu akuongoze katika hatua zako, hakuna kitu kitakachowahi na hakuna kitu kitakachochelewa.
And if you allow God to lead you in your steps, there's nothing that will delay or nothing that will come in a rush.
Hakuna kitu kitakachokuwa kiovu kwa bahati mbaya.
Nothing that will be Wrong for some other bad luck.
Hakuna kitu kitakachoharibika kwa bahati mbaya.
Nothing will go wrong for bad luck.
Kuna wakati tumeona mambo mabaya yakitokea katika maisha yetu na kulaani sana.
There sometimes we see things happening in our lives, and we curse, right?
Wakati mwingine tunalaumu watu na kutafuta nani mbaya.
We start blaming people. We start looking for who to blame.
Lakini kumbe si shida watu, ila ni Mungu alitaka iwe hivyo, aone moyo wako.
But the problem is not people. The problem is God who's wanting to see your heart.
Hatua za mtu mwenye haki zaongozwa na Bwana.
The steps of a good man are ordered by the Lord.
Hatua za mtu mwenye haki zaimarishwa na Bwana.
The steps of a good man are ordered by the Lord.
Kuna maisha ambayo tumepitia, tumepoteza watu wengi kanisani
The last we went through people, we have lost a lot of people in our church
tu kwa sababu kuna mambo hayakwenda sawa.
because there are things that did not go well.
Wakadhani ni Mungu amewaacha.
They thought God has left them.
Na wakati mwingine si huku Amerika, maybe Africa,
And it's not sometimes just in America, even in Africa.
tumetoa na kufukuza watu kanisani sisi wenyewe.
We have met people leave church because of these people, and because we think these people have.
Kidhani watu hawa wamekosana na Mungu. Nikaja nikagundua kumbe wakati mwingine kuna hatua zingine za Mungu zinakaa picha mbaya,
Sometimes I came to understand that some steps of God that are not, they don't look good.
zina kasi nzuri sana. Nani aliwahi kuona barabara isiyokuwa na kona?
Who has ever seen a road without a corner?
Nani ataniambia leo
Who can tell me today
kwamba maisha yake hayajawahi kuwa na challenge, changamoto?
that his life or her life has never had a challenge?
Kwamba wewe umeokoka, ni mtoto wa Mungu, ulienda tu shia.
And you tell me that your life is so straight. You're a son of God, a daughter of God, and your life is straight.
Kama yupo ainue mkono.
If you are here, raise your hand.
Maana yake ni nini?
What's the meaning?
Hatua za Mungu
The steps of God
si lazima ziwe zinaleta kicheko tu.
will not just bring you laughter.
Kuna zingine zinaleta machozi.
Sometimes it will bring tears.
Kuna zingine zinaleta huzuni.
Some of them will bring pain.
Hatua za Mungu zingine zinafanya ukataliwe.
Some of the steps of God will make people hate you.
Hatua za Mungu zingine zimefanya uwe na vita ya maisha.
Some of the steps of God will bring you fight and battles.
Hatua za Mungu zingine zimefanya uone kama si mtu.
Sometimes it will look like you're not a man or a woman.
Hatua za Mungu zingine zimefanya mpaka uchukie mazingira yako.
And sometimes those steps will make you hate your environment.
Kuna wengi, kama isingekuwa matatizo ya Afrika usingekuwa hapa.
And many of you, if it wasn't the problems in Africa, you will not be here.
Usingekuwa hapa.
You won't be here.
Watu mko hapa na mko legally
People who are here and you're legally here,
ni kwa sababu ya tatizo lililotokea.
it is because of the problems that you've had back home.
Natokea Tanzania.
I just came from Tanzania.
Kuna Watanzania wengi wangetamani kuwa hapa na wawe na karatasi ulizonazo, hata wakidanganya namna gani hawakubaliwi, kwa sababu sababu wanazozitoa hazipo.
There are a lot of Tanzanians who wish to be here and to have the papers that you have. They may be able to lie. They cannot even lie because the reason they give, they have no reasons to get papers here.
Tatizo ulilolipata jana
The problem that you've had yesterday
limekuwa baraka ya leo.
has been a blessing today.
Limekuwa baraka ya leo.
It has become a blessing today because the steps of a good man.
Kwa sababu hatua za mtu mwenye haki. Bahati mbaya sana ni kwamba tunapopitia shida
The problem that is when we go through challenges
hatukufunzwa kujua inawezekana shida hiyo ni hatua ya Mungu.
and we were not taught to believe that those steps could be the steps of God.
Angekuwepo hapa Yusufu angetuambia vizuri sana
If Joseph was here, he would tell us better.
kwamba kama si ndugu zake kumuuza
If his brothers didn't sell him, he would not become what he became.
asingekuwa waziri mkuu. Wangapi wako mahali hapa ambapo walipopata tatizo walilaumu sana,
How many people among us who had problems and they start complaining, they went to see witchcraft.
walitafuta wachawi, walitafuta watu wabaya, na especially Afrika tuna tatizo.
They went to look at the wrong people. And especially Africans, we have a problem.
Mungu awabariki mko Amerika.
God bless you, you're in America now.
Mpigie Yesu makofi huko Amerika.
Amen.
Afrika nikipata shida na muangalia nani mzee gani alipita pale akaniangalia.
And in Africa, when you have a problem, you say, who's that old man who can help me?
Kuna wakati mpaka unatafuta, kuna mzee anapita pita kila siku asubuhi ananisalimia, ule mzee ana kitu.
And every time you have a problem and you see somebody, you say, oh, that old man who always passes here, he has a problem.
Ule mzee atakuwa ni yeye.
It must be him.
Kuna wakati Tanzania walianza kuwa mpaka wazee wa macho mekundu, eti macho ya wazee wale mekundu wote ni wachawi.
And then in Tanzania, they got a point where they started killing people, old people, just because they have red eyes and they think they are witch.
The steps
za mtu mwenye haki
of a good man or righteous man
zinaongozwa na Bwana.
are led by the Lord.
Nilivyojua andiko hili,
When I understood this scripture,
Bwana aliponifunulia kuhusu andiko hili, mstari huo tu
when God revealed to me this scripture, just this verse,
ulitosha kuyabadilisha maisha yangu yote.
it was enough to change my entire life.
Ulitosha kuniambia hata hapa nilipo ni sawa.
It was enough to
Ninafaa kuwa hapa nilipo, na kule ninakotaka kwenda, kule ninakotaka kufika nitafika,
make me understand. Amen. And it was enough for me to understand that whatever I am is good, I'm well, and whatever I'm about to go, whatever I dream to reach, I'll reach.
kwa sababu hatua zangu zaongozwa na Bwana.
Because my steps are led by the Lord.
Ndugu zangu Wakristo wenzangu, nilipojua andiko hili, mimi ni mwanamke wa Kiafrika ambao ninyi baba zangu na mama zangu mnajua tumekuwa katika mazingira ambayo tuliambiwa mwanamke hafai kusimama mbele za watu,
Brethren, Christians like me, when I understood the scripture, I'm an African woman. My fathers and mothers who are here. We grew up being told that a lady or a woman, a girl cannot stand in front of men or women, cannot say anything.
mwanamke hafai kusema chochote. Mbona Mungu aanze kuita wanawake tena wanawake wadogo?
Now, God is starting to call young women.
Kwangu halikuwa jambo rahisi, lakini Bwana akatokea akanifundisha kwamba hatua zangu zaimarishwa na Bwana.
It wasn't an easy thing for me. But God came. God came and taught me that my steps are ordered by the Lord.
Ni kama nilifika mahali, simama hapo, nilipoelewa nikajiachia.
It was like I got some point, and I got to some point and I left myself.
Niliinua mikono yangu
I raised my hands, and I saw that it was well
nikaona ni sawa niachie maisha yangu kwa huyu Mungu ambaye hatua zangu zitakuwa mikononi mwake.
to live my life to this Lord. That my steps will be in his hands,
Yeye hawezi kunijaji kwa jambo lolote.
because he cannot leave me.
Atakachofanya ni kunichukua pale nilipo na kuniongoza popote anapotaka niende.
Whatever he will do, he will pick me from what I am and lead me wherever he wants me to go.
Kuna wakati maisha yalinifanya nikajikwaa.
There are times life has caused me to stumble.
Watu walidhani ninaanguka, lakini kumbe Mungu alikuwa na sababu katika kujikwaa kwangu.
People thought that I had fallen, but God had a reason in my stumbling.
Kumbe Mungu alikuwa na nia njema katika kujikwaa kwangu.
God had good plans in my stumbling.
Watu wa Mungu, jioni ya leo nataka nikwambie, najua tumepoteza watu wengi waliojikwaa kanisani wakafikiri wamefika mwisho,
People of God, I just want to tell you this evening, I know a lot of people are hurt in church and they've left.
lakini kumbe hata hiyo ilikuwa hatua ya Mungu.
But that was a step of God as well.
Hukuhitaji kuanguka, hukuhitaji kupotea kanisani.
You didn't have to leave the church or to fall.
Ulihitaji kuimarika tena, usimame, uamini Mungu na uendelee.
You just needed to get stronger and believe and stand up and believe in God and continue.
Kuna watu katika biashara wakaanguka,
There are people in their businesses, they've fallen.
wakafikiri Mungu aliwaacha.
They thought that God had left them.
Na Afrika tuko vizuri sana.
Africa, it's very good.
Huku mko sawa.
Here, you're probably better than us.
Afrika ulikuwa unafanya biashara afu ife, ametenda dhambi.
In Africa, if you've been doing a business and it's not going well, oh, he has sinned.
Yaani yule keshatenda dhambi, kashatenda dhambi.
So and so has sinned because the business is not going well.
Mungu amemwacha.
God has left him.
Ha!
Huh.
Na kitakachofuata wachungaji wataanza kukujia, ndugu yangu utubu.
And the pastors will come to you and say, you have to confess, you have to confess.
Tubu, tubu, tubu. Afrika oye.
Africa.
He! Kama si Bwana watakwambia tubu.
If it wasn't for the Lord, and they tell you, confess.
Wataanza wazee wa kanisa, mtembeleeni mpendwa, kwa kweli alikuwa anaenda vizuri na Mungu, lakini
And the elders of the church will come. Go visit our brother and sister. Everything was going well, but now you have to confess.
tubu. Tulichosahau ni kwamba hata kuwa chini ni hatua za Mungu.
But you forgot that even being down is also a step of God.
Katika hatua za Mungu si lazima uwe juu tu.
In the steps of God, you don't always have to be on the top.
Hapa unaweza ukawa juu, lakini kuna siku hatua zitakupeleka hapa.
You can be on the top, but one day the steps will take you down.
Hizi nazo ni hatua za safari.
These also are the steps of the journey.
Hizi ni hatua za safari.
They are the steps of the journey.
Na kuna wakati uko hapa itabidi ushuke.
There are times you'll be here, but you want to go down.
Hii nayo ni hatua ya safari.
That is a step of the journey.
Na kuna siku utatoka hapa uanze tena.
There's a day that you leave here and then you start coming back.
Uanze tena.
You start coming back.
Alafu uende tena.
And then you start coming back again.
Alafu uende tena.
And then you go back again.
Alafu uende tena.
And you go back again.
Bahati mbaya tumezoea watu walio na hatua za Mungu wako juu tu.
But unfortunately, we are used to see people of God only being on the top, on the top.
Kumbe hata kuwa chini ni hatua ya Mungu.
But even being down, it is also a step of God.
Kumbe hata kuumwa ni hatua ya Mungu.
Even going through pain is a step of God.
Kumbe hata kukaa nyumbani wakati mwingine ni hatua ya Mungu.
Even staying at home is a step.
Hatua ya mtu mwenye haki yaimarishwa na Bwana.
A step of a righteous man.
As ordered by the Lord.
Ujapokuwa dhaifu leo, kuna kesho utakuwa imara.
If you are weak today, tomorrow you might be strong.
Ujapokuwa huwezi leo, kuna kesho utakuwa na nguvu.
You might not be able today. Tomorrow you will be strong.
Acha watu waone ni kama haufai, lakini iko kesho ya Mungu.
Let even people see that you are not worthy, but tomorrow there's God. Amen.
Hatua
The steps
za mtu
of a man, of a good man,
wa Mungu zaimarishwa na Bwana.
are ordered by the Lord.
Hatua.
The steps.
Kuna wakati nikapita shida,
There are times when I went through some problems,
hata wale niliowaamini wangenitia moyo
and the people that I trusted that will encourage me,
wakaanza kuniogopa, hatumuelewi.
and they said,
Ukimpata Mwafrika mwenye roho nzuri
if you see a good African with a good heart, and they don't want to judge you,
hawataki kukuhukumu, atasema tu kwa kweli simuelewi mpendwa,
they say, I don't understand him or her.
kwa kweli simuelewi.
I just don't understand her or him.
Unajua mtu akishasema simuelewi,
If somebody says that they don't understand you,
ina maana katikati anapokea jibu lolo,
it means that in between they're open to any answer.
na shetani anatakaga mtu ambaye haelewi.
And the devil always wants somebody who is in between, who is not understanding.
Kama unakaa karibu na mtu ambaye hakuelewi, kimbia.
If you sit next to somebody who doesn't understand you, just leave them.
Kwa sababu ni huyo tu shetani atakuja kumhubiria hivi pa
And one day the devil will come and talk to him or her and will give him a wrong picture of you.
ampe picha ambayo sio. Ndugu zangu, marafiki zangu wakasema hatumuelewi mpendwa.
Brothers and sisters and say, oh, I don't understand him or her.
Watu wangu wa karibu wakaja sana wakasema, ila mpendwa yule kajichanganya.
And my closest people start saying, oh, our sister is confused.
Yaani mambo
Which means
kwa kweli hawakusema ameanguka kwa sababu walikuwa nashindwa. Mbona nashinda kanisani?
they didn't say that she has fallen. Oh, yeah, fallen.
Hawakusema amemwacha Mungu kwa sababu kila mara walinipata kanisani.
Yeah, backslided. They didn't say I left Jesus or left God because they saw me in the church.
Walichoweza kusema yule ni kama amejichanganya.
But the only thing they were able to say, they say she's confused.
Kuna watu walishaambiwa wamejichanganya hapa.
Are there people who were told that they are confused?
Kuna watu walishaonekanaga wamejichanganya hapa.
Are there people who looked like they were confused
Walipokuja kushtuka,
when they were surprised?
walitarajia wanizike.
They were expecting to bury me.
Walitarajia watangaze msiba.
They were expecting to announce my death, that it's not longer.
Walitarajia waseme iwe haiwezekani tena. Walitarajia waseme kwisha.
They thought that I will say it's over.
Bwana naye ni nani? Akatokea kwa njia nyingine.
But God came through
Bwana na hatua zake akatokea, akanishika kwa mkono wake.
with his steps. He came through. And he held me with his hand.
Waliongoja watangaze msiba,
They were expecting to announce my death.
wakasikia sifa za Bwana zikiendelea.
They heard the glories and praises of God.
Wakasikia sifa za Bwana zikiendelea.
Hallelujah.
Ndugu zangu, naomba nimalize kwa kusema inawezekana hatua ulio nayo, wengi hatukuelewi, wengi hatukuelewi, wengi hatuelewi, lakini nataka nikutie moyo.
Let me finish by saying that it's possible that a step where you are right now, people may not understand you. Many of us may not understand you. We're not understanding you. But let me encourage you today.
Elewa neno la Mungu na ujielewe mwenyewe, itoshe.
Understand the word of God, understand yourself.
Amini neno la Mungu kwamba hata hiyo ulionayo ni hatua ya Mungu.
Understand the word of God, that even what you have, it is a step of God.
Hali ulionayo. Kuna watu walitaka watoto, wameomba watoto kwa miaka mingi,
There are people who are expecting children. They are praying for children for a long time.
wametoa sadaka, wamekuwa waumini wema, lakini inaonekana ni kama Mungu hajajibu.
They've given offerings. They're good believers, good. But it looks like God is not answering.
Kumbe hatua ya Mungu ilikuwa wacheleweshwe ili wampate Samueli.
But the steps of God is to delay them so they can see Samuel.
Kumbe hatua ya Mungu ilikuwa uchelewe ili upate kilicho bora.
God is delaying it so you can see something better.
Hiyo ulionayo ni hatua ya Mungu.
Even where you are now is a step of God.
Sijui unapitia hatua gani, lakini nataka niamini yoyote ulionayo ni hatua ya Mungu.
I don't know what you're going through. But let me believe that whatever step you are in, it's a step of God.
As long unaamini wewe ni mtu wa Mungu, ni mtu mwema wa Mungu, na maisha yako yako mikononi mwa Mungu.
And I believe you are a son or daughter of God. You are a good man, a good man of God. And your life is in the hands of the Lord.
Ombi langu jioni ya leo,
My prayer tonight,
usiache kuyaweka maisha yako kwa Mungu.
do not leave, do not stop to give your life, commit your life into the hands of God.
Usiache hata dakika moja
Do not even let 1 minute go.
maisha yako yakae nje ya Mungu,
1 minute go when your life is not in the hands of God.
kwa sababu usiende nje ya hatua za Mungu.
Do not go outside of the hand or the steps of God.
Ukiwa 100% kwa Mungu,
If 100% in God,
maisha yako yako salama, hata kama hayaonyeshi nuru.
your life will be secure. Even though it doesn't shine
Nimekuja nikwambie, hata kama hayaonyeshi Nuru leo, kama maisha yako umejipa kwa Yesu,
the light, Even though your life is not shining light today, if you have given your life to Jesus,
hata kama hakuna anayekuamini leo,
even though there's no one who's believing in you today, there is only give it time.
ni muda tu utasema, iko siku mambo yako yatainuka, na tuliokuwa tumekaa kukucheka tutashangaa, na tuliokaa tumekaa kukucheka na kuzomea
Time your things will start to rise. And those who are waiting to laugh at you, and those who were waiting to laugh at you will be surprised.
tutashangaa. Ombi langu kwako, maisha yako
My prayer for you tonight, your life,
yawe 100% kwa Yesu,
let it be 100%.
yasiwe nusu.
Let not be half.
Ni hatari kama utayaweka nusu,
It's dangerous if you only commit 50% of your life.
lakini ukiweka yote yote,
But if you commit 100%,
kama huamini, ninaamini kwa ajili yako,
if you don't believe, I'll believe on your behalf.
ninaamini kwa ajili yako kwamba maisha yako yatakuwa sawa tu.
I will believe on your behalf that your life will be okay.
Nionyeshe mtu ambaye amejipa maisha yake kwa Mungu
Show me somebody who has given his entire life to God.
ambao mambo yakaenda vibaya.
That's all, everything will go wrong.
Hakuna. Hata kama utakuwa unaenda unachechemea,
Even though you are limping.
Mungu akiwa pamoja na wewe, mambo yako yatakuwa sawa tu.
If God is with you, your life will be okay.
Mambo yako yatakuwa sawa tu.
Your things will become okay.
Hata kama utakuwa na mguu mmoja, hata kama utakuwa na jicho moja, ukiwa na Mungu 100%, ninajua iko siku tutakuona umeinuka.
Even though you have one leg, even though you have one eye, if you are with God 100%, I know one day we'll see you rising up.
Ninajua iko siku nitakuona juu.
I know one day I'll see you rising up.
Maisha yako mpe Yesu 100%.
Give your life 100% to Jesus.
Maisha yako mpe Yesu 100%.
Give your life to Jesus 100%.
Maana hatua za mtu mwenye haki zaimarishwa na Bwana.
Because the steps of a good man are ordered by the Lord.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Nimesema si mhubiri mzuri, lakini ni mwanafunzi mzuri wa Yesu.
I say that I'm not a great preacher, but I'm a good student.
Yanaweza yasiwe mahubiri mazuri, lakini ni mafunzo mazuri alinipa Yesu.
These may not be great preachings, but they are good teachings Jesus has given.
Kwamba kitu unachohitaji Christina, maisha yako 100% yatawaliwa na Mungu, ili Bwana ayaongoze maisha.
That the thing that you need, Christina, that is that your 100% of life be given to God. Give it to God to lead your life.
Unaweza kuwa Amerika.
You may be in America today.
Amerika sio kila kitu.
America is not everything.
Kila kitu ni Yesu.
Jesus is everything.
Mpe Yesu maisha yako yote ili yeye aongoze maisha yako.
Give Jesus all your life so he can lead your life.
Hatua zako ziendane na Mungu.
So that your steps will be aligned with God.
Hatua zako ziendane na Mungu.
Your steps will be aligned with God.
Maana yeye anaujua mwisho tangu mwanzo.
Because he knows the end since the beginning.
Yeye anajua miaka 5 yako mbele yako, miaka 5 Mungu anazijua hatua zako.
God knows your 5 years to come. God knows your 5 years to come. He knows your steps.
Ni rahisi sana kuziongoza.
It's very easy to lead your steps.
Roho Mtakatifu alipokuwa ananipa neno hili, Roho Mtakatifu alipokuwa ananifundisha neno hili, nikafurahia, maana miaka 5 mbele sijui, lakini yeye anatangulia mbele, anazijua.
The Holy Spirit gave me this word. When the Holy Spirit was giving me this word, and I was rejoiced in the fact that I don't know my 5 years. But he's ahead of me. He knows them.
Anajua hatua zangu, anajua wapi nitapita, nani nitakutana naye, nini kitakuwa.
He knows my 5 years. He knows where I'm going. He knows who I'm going to meet. He knows what will happen.
Kwa sababu sijui, nilichagua kusarenda kwa Mungu.
Because I don't know. That's what it is to surrender to God.
Nilichagua kusarenda.
I've chosen to surrender to God.
Tangu nilipofanya maamuzi hayo,
When I made this decision,
sijawahi kuona hasara.
I have not seen.
Nimeona faida juu ya faida, baraka juu ya baraka.
I've seen blessings over blessings.
Hata kama ikibidi kulia, najua baada ya kilio yatakuja kicheko, baada ya machozi itakuja tabasamu.
Even if it means to cry. I know after the cries there will be laughter. After the tears there will be blessing.
Imenifanya kumwelewa Mungu sana, na nasikia ndani yangu leo kuna mtu wa aina hiyo.
I feel like today there's somebody like that today
Alijua vile analia Mungu amemwacha,
who's been crying thinking that God has left him.
vile unalia kwamba Mungu amekuacha.
And you believe on your crying that God has left you.
Nimekuja kukuambia ndugu yangu, Mungu hana mpango wa kukuacha.
I'm coming to tell you, my friend, that God has no plans to leave you.
Zaidi Mungu anakuwazia mema.
But God is planning good for you.
Mawazo yake ni mema tena ya amani juu yako.
His plans are good for you and for peace.
Mkabidhi maisha yako.
You have just to commit your life into God's hands.
Kama uko hapa na ungetamani maisha yako umpe Yesu.
If you are here and you wish to give your life to Jesus, I'm just a regular woman who has been made by God.
Huyu ni mwanamke tu ambaye ametengenezwa na Mungu. Huyu ni mwanamke tu ambaye ametengenezwa na Mungu, amefundishwa na Mungu.
This is just a regular woman who has been made by God and taught by God.
Haitanipa faida kuja hapa nikudanganye.
It will not Benefit me if I come here and lie to you.
Haitanisaidia kitu nisimame hapa nikudanganye.
It will not benefit me I come here and just lie to you.
Niko hapa kabla ya kukuambia habari hizi, nimeishi maisha hayo.
I'm here before I tell you this, I've lived this life.
Nimeona Mungu akitenda.
I've seen God working.
Kama yuko mtu anasema mimi na mimi nataka nimpe Yesu maisha yangu,
And if you're here and you say, I want to give God my life, I want to reassure you,
nataka nikuhakikishie zile ndoto zako iko siku utaziona zikitokea.
your dreams will come true.
Yale maono uliyokuwa nayo iko siku utayaona.
I'm telling you that one day you will see.
Kama upo na unataka tuombe, wachungaji wako hapa, tafadhali dakika 2, njoo tuombe.
If you are here, 2 minutes, come and pray.
Njoo tuombe na wewe.
Come here so we can pray together.
Kama upo na unasema nataka nimpe Yesu,
If you are here, you want to give your life to Jesus,
nataka nisarende maisha yangu kwa Yesu ili aanze kuongoza hatua zangu.
and you want to surrender your life to Jesus so he can start to lead your steps.
Ndugu zangu, acha niwaambie, kuna watu tumekuwa miaka mingi kanisani, lakini hatujawahi kumpa Mungu aongoze hatua zetu.
My friends, let me tell you, there are people who've been in the church for a long time, but we've never given Jesus our life so he can lead our steps.
Tulimjua Mungu, tulinena kwa lugha, lakini hakuwahi kuongoza hatua zetu. Jioni ya leo,
This evening,
kama upo
if you're here
unasema nataka nimpe Yesu maisha yangu, total surrender,
and you want to give your life to Jesus, 100% surrender,
karibu tuombe.
welcome so we can pray together.
Karibu tuombe na wewe.
Welcome so we can pray together.
Shida yetu si kukuombea,
Our problem is not to pray for you.
lakini imani yangu inaniambia mtu mmoja anaweza kuua watu 1000, anaweza kaua 1000,
And my faith tells me that one person can kill 1,000, but 2,000 can kill 10,000.
lakini wawili wakaua makumi elfu. Nachoamini, yale mapepo yanayokukandamiza chini na kukuweka chini,
And I believe all those spirits that are 100 over you,
umeshindwa kuyaweza ni kwa sababu uko peke yako.
and you've not been able to overcome them because you are alone.
Lakini tukiwa wawili watatu, tunaweka nguvu yetu kwa pamoja na tutayashinda.
But if we are two or three, we put our strength together.
Dakika moja imesalia, kama utataka tuombe njoo.
1 minute if you want to pray with us.
Dakika moja imesalia, kama utataka kuomba njoo.
If you want to pray, come.
Dakika moja imebaki, kama utataka kuomba. Asante dada.
If you want to pray,
Kama utataka tuombe njoo.
come.
Dakika moja imebaki, kama utataka tuombe njoo.
Just 1 minute left so we can pray together.
Tuombe na wewe, tuamini Mungu.
So we can pray with God.
Tuamini Mungu kuanza safari nyingine,
So we can pray to God. Amen.
ili hatua zako ziongozwe na Bwana.
So that your steps will be led with God, by God.
Hatua zako ziongozwe na Bwana.
Your steps will be led by God.
Maisha yako yaongozwe na Bwana.
That your life will be led by God.
Pale ulipojiongoza mwenyewe inatosha.
Hallelujah.
Anza kuongozwa na Bwana.
So you can start be led by God.
Korabasekerebos. Yekarabosekerebazandarabos. Korabasekerebazandarabos. Korabasekerebazandarabos.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna wakati mwingine unaweza ikamata kama mahubiri ya kawaida,
There are sometimes you may take this for granted or a
kama sio ujumbe wako.
regular message, and you think it's not your message.
Hey! Bwana Mungu, sifa ni zako Mfalme, heshima na utukufu vikurudie. Haleluya! Umejaa rehema, umejaa upendo. Ulitupenda kabla tukujua wewe ni nani. Ulituona kwa mbali, ulituona katika kongwe la ule mshtaki. Haikutosha Mungu, kwa mbali ukasema njoo. Na mimi ni mojawapo Mungu, ninalibariki hili jina lipitalo majina. Mimi ni nani Mungu hata utoshe mtu wa Afrika ale shekenderoya Pokea sifa Mungu, umejaa rehema na upendo. Hurumia, osha, takasa kwa ile damu. Takasa Jehova Mungu, takasa Bwana wa kanisa, takasa ulifilia. Rehema zako ziwa nyingi, pamoja na kunungunika kwetu wanadamu. Bwana, yatosha, unaona hatua yatosha, unaona yatosha, unajua unyonge wao, yatosha, unaona kushuka kwao, yatosha, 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 yatosha. Shameredairo sheponitade rosheka lostraire prashe la degine rosha. Bwana wa majeshi, Bwana wa kuitwa na kuitika, asante kwa rehema na upendo wako. Amen.